Wachezaji wanafiti, lakini kwa sababu tunataka kufika mbali zaidi. Tunataka tufike mbali zaidi. Lengo letu sisi Young Africans tuwe timu yenye ushindani barani Afrika. Ndio ukubwa wa timu. Unajua kuna watu wengine wanadhani kufika robo finali ama kuwa na pointi nyingi kwenye kafu ndio ukubwa. Kuna utofauti kati ya ubora na ukubwa. Ukubwa wa timu unapimwa kwenye vitu vitatu. Cha kwanza natakiwa uwe na membership, wanachama wengi. Sawa? Cha pili trophies ambazo wewe umebeba. Sawa? Uwe na mataji yako. Cha tatu ni financial. Sisi Young Africans kwa sasa hivi, sisi Young Africa sasa hivi tumemaliza. Tunaweza kuchukua mchezaji yoyote ambaye, kwa sababu Afrika kuna wachezaji aina tatu. Kuna B reject, kuna A reject, alafu kuna one class.
Hapo sasa twende.
Unaona bwana, sisi sasa hivi lengo letu ni kwenda kuchukua one class ambao wanakuaga na ndoto ya kwenda kucheza Ulaya. Sisi tunawaambia njoo Tanzania, utaishi epic na maisha yatakuwa yako utaishi yako vizuri.
Kama Ulaya.
Hawezi kuuza ugali. Wengine wanasema ugali na sukari. Young Africans hawali, watu hawali ugali na sukari. Sisi tunakuja hapa tuna fly tu. Tuna fly, tunatoka hapa tunakwenda hapa, hapa na Morogoro tunapanda ndege. Hapa na Mbunju tunapanda ndege. Kwa hiyo sisi kawaida maisha ya Young Africans sisi yako vizuri tofauti na watu wengine. Huwezi kutoka Mtwara mpaka hapa kwa basi. Lazima uzomewe.